Kwanza kabisa Quran kama Quran tunajua kuwa ni kalamullah, maneno ya Allah ambao yaliteremshwa na Jibril direct kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza katuumba sisi akatufanya tukawa miongoni mwa umma uliokuwa umma bora kati ya umma zote duniani. Kisha akatupatia mtume ambaye ni bora, akamchagua malaika ambaye ni bora, akawa ni mwenye kumletea wahi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu straight na direct kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akimpatia Jibril alayhi salam, akatushukishia sisi kitabu ambao ni kitabu bora kuliko vitabu vyote viloteremsha. Sasa Quran kuwa ni kitabu bora, kimeteremshwa na malaika bora, kwa mtume bora, kwa umma uliokuwa umma bora zaidi, sah? Basi itabidi tujitahidi katika kusoma Quran. Itabidi tujitahidi sana katika kuisoma Quran, ndio itakuwa ni sababu na chanzo cha mafanikio yetu duniani. Alafu na pia tuwe ni wenye kushindana katika kuisoma Quran, katika kuhifadhi Quran. So fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Ukiangalia wacha Mungu walikuwa wakishindana, kama yule kasoma juzu 2, basi mimi nitajitahidi nisome juzu 3. Kama huyu kasoma juzu 3, mimi nitajitahidi nisome juzu 5. But kule kushindana katika kuisoma Quran, kuhifadhi Quran. Mtume asema nini kwenye hadith? Asema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu amwambie huyu hafidhul Quran, amwambie huyu Muislamu, rattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilatak inda akhir ayatin taqra'uha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kuwa soma Quran na panda daraja, yani nenda, yani, panda kwenye zile daraja, waenda janna ya juu. Sasa ikiwa mimi nimehifadhi Suratun Nas ina aya 6 ndani, na mwenzangu kahifadhi Suratun Nas na Suratul Falaq, itakuwa ni aya 11. So ina maana alihifadhi Nas na Falaq yuko daraja juu zaidi, yani kanipita na daraja 5. Waonaje na alihifadhi tena na Ikhlas, alihifadhi juzu amma yote, alihifadhi juzu amma, akahifadhi Tabarak. Na waonaje yule alihifadhi Qur'ani nzima akawa ni mwenye. Sasa hapo unajitahidi kuhifadhi Qur'an, but kama huwezi kuhifadhi Qur'an, basi at least angalau kusoma, maana ni rattil kama kunta turattil fi dunya, soma kama venye ulikuwa ukisoma duniani. Wajaribu kuhifadhi, huwezi, basi angalau kila siku mtu anasoma Qur'an. Qur'an inamsaidia mtu kupata riziki yake duniani, inampata mtu, yani wewe ukipatikana na matatizo aina yoyote duniani, shika Qur'an, soma Qur'an, jaribu kusoma na maana ya Qur'an, fahamu chenye Qur'an inachokisema, alafu angalia kama maisha yako hayabadiliki. Sasa inabidi tujitahidi sana katika kusoma Qur'an. Madrasa zingine pia tujaribu tuwasisitize wanafunzi wetu waweze kuisoma Qur'an, kuhifadhi Qur'an. Wazazi wasisitizeni sana watoto wetu kusoma Qur'an.